Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana amekuja kumjibu Mwijaku kwenye akaunti yake Instagram baada ya Mwijaku kusema kwamba Diamond Platnumz anaonekana kuweweseka na kujutia kwamba Harmonize kutoka kwenye record label ya WCB Wasafi.
Okay. Ya WCB.
Ndio maana sasa Diamond ameanza kutumia watu akina Baba Levo kumtukana nani?
Harmonize.
Kumtukana Harmonize. Sasa huyu hapa Mwijaku akawa anamwambia kwamba wakati wa Mungu ni sahihi.
Okay.
Wakati wa Mungu bwana, ukiendelea kusubiria ndo wakati sahihi kwako.
Kwako kweli.
So Juma Lokole hapa akaja akasema kwamba unamfariji kinafiki tu, ukitoka unamsema pembeni. Kwamba angekuwa anajua wale wala asingekusikiliza.
Kwa maana yake anachomaanisha Juma Lokole kwenye media au kwenye Instagram huku kwa watu wengi, Mwijaku anaposti kama vile anamsifia nani? Anamsifia Harmonize, lakini akitoka pembeni sasa kwa akikutana kina Juma Lokole na Mwijaku akina nani, akina Sudi Brown, kwa sababu wale wote ni crew ile.
Yeah.
Wale wote ni wana, ni washikaji wanafanya kazi moja.
Kweli.
Kwa akitoka huku kuanza kuongea Harmonize bana, mtu wa kawaida sana yule, anakuja kupotea yule.
Kapotea.
Lakini Instagram ushikaji.
Anasema kwamba Diamond ni mtu mbaya.
Yes.
Sasa hapa naona comment za watu ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba umeua ndugu, anasema kwamba umewaua ndugu hapo hapo. Tuongeze na kasauti wengine wasikie, maana kikulacho kinguoni mwako.
Kwa hiyo umemsupport Juma Lokole.
Huyu hapa anasema kwamba umeua undugu hapo hapo wakati ya Harmonize pamoja na Mwijaku.
Umeua undugu pale pale na Mwijaku.
Kuna sasa kwamba kwani kawataja, mbona mnaumia hivyo? Kwa sasa kwamba Juma Lokole na mtazurura kwenye posti za watu kucomment msimu huu, nyie mlimwendesha Kiba ila sio Konde Boy mjeshi. Wasalimie WCB.
Kwamba mlipoishia kumnyanyasa mtu fulani, msitegemee tena mtaendelea kunyanyasa hivyo. Kwa hiyo kama walikuwa wanamnyanyasa Alikiba, basi kwa Konde Boy wamekwama, msahau kabisa, sio wa leo sio wa kesho.
Walikuwa wanamnyanyasa Alikiba. Wamekwama.
Alikiba yeye alikuwa ajibu makombola, Alikiba alikuwa sio mtu, Alikiba sio mtu, yani kifupi Alikiba sio mtu wa majibizano.
Wa majibizano.
Japokuwa naye akiamua siku moja kujibu, huwa anajibu.
Anajibu.
Kwa mfano kipindi kile Diamond ameweza kusema mambo ya show ile ilikuwa ni Wasafi Festival da, akasema tayari nishaongea na atakuwepo Ali, hata Alikiba akawa amejibu, ndio ikaonekana Alikiba naye kajibu, mambo ya penseli vitu kama vile.
Mambo ya vipenseli manini.
Lakini Harmonize yeye ni yani papo papo, ukizingua leo kesho nakujibu. Kwa hiyo maana yake ni kiboko.
Ongeza kwamba Juma Lokole mwambie jamaa lenyewe halijui hata umbea, kazi kudandia dandia tu kwa mbele. Kuna mwenye anasema kwamba Juma Lokole leta habari baba. Kuna sasa kwamba Juma Lokole umeitwa na nani huku? Kuna sasa kwamba Juma Lokole na wewe unakurupuka kama kibao cha kwanza. Sema jamaa akasema ukweli, kwani dhambi? Unajitetea nini? Kwenda huko. Kwa sasa kwamba Juma Lokole atashobo, kwani umetajwa? Mbona unaumia hivyo? Kuna sasa kwamba Juma Lokole watu wenyewe ndio kama wewe na wenzako. Hivi Juma, mbona mnateseka sana? Kwa sasa kwamba Juma Lokole we mwenyewe chawa tu. Si mna mpetipeti bosi wenu mwili msifukuzwe kazi, maana mtaani jua kali, ila Mungu atawalipa mbwa wenyewe, afadhali hata Mwijaku. Kuna mwingine anasema kwamba we naye Juma Lokole unazurura. Kwa sababu kwamba Juma Lokole umeamua kwamba umeua Juma, safi kabisa, upendage unafiki wewe. Kwa sababu kwamba Juma Lokole acha unafiki, yule Diamond ni mnafiki, hata wewe kuna siku utachukia. Utachukia. Anasema kwamba muuaji anataka ua vipaji. Angalia wenzake Kongo, Nigeria wanasapotiana, yeye ni muuaji anaua vipaji.
Yeye ni kiongozi, yani kwani yeye ni Diamond ni kiongozi wa wasanii?
Sijui.
Kwamba yeye ndo anachagua kwamba huyo msanii apite huyo hapa asipite.
Sasa wanasema eti amerundika pale wanani wale?
Wa wake pale kwake wale wote kawachukua yeye.
Mameneja. Mameneja wakubwa wakubwa wote.
Kwa maana yake wasanii wengine hawapati.
Hawapati manager.
Okay. Kwa hiyo inawezekana ni point Kwamba wale lakini wale pia unajua wale mameneja wenyewe wanaangalia kwamba nani tukimshika mkono anaweza akatoka akatuingizia, kwa sababu wote pale ni wanatafuta pesa.
Sijui mimi. Mimi natoa tu point.
Yaani Babu Tale yuko pale naye anataka pesa kupitia Diamond, na Diamond anataka pesa kupitia Babu Tale.
Babu Tale.
Kwa hiyo maana kama msanii Unaonekana bado unaonekana kipaji chako yani ni kidogo sana hadi kupikwa iweze kutoka. Unaimba vizuri lakini hadi tutumie muda fulani kwa kutengeneza. Wenyewe nataka mtu ambaye ameshaingia sokoni moja kwa moja. Kijana ingia, wewe utatuingizia pesa, ingia sokoni.
Ingia sawa kwamba Mungu gani aliye naye Mwijaku angemwararisha Menina. Wamekutana wote wanafiki tu. Kwa sababu kwamba mbona alivyokuja na tongo za macho kama kande za jela, mbona Mwijaku hukumpokea yeye? Mzee webu acha unafiki wewe.
Alipokuja nani huyo?
Yani alipokuja na tongo za macho.
Harmonize. Kipindi anatoka mjini, anakuja mjini, mbona kumchukua? Umekuja kumjua ukubwani.
Sasa kwamba Mondi alichukua Harmonize akiwa na matongotongo, mbona wewe au huyu baba mzee hamjamsapoti Mondi? Akamsaidia hadi akapata jina. Unataka kusema nini Pimbi wewe? Kwa sasa kwamba hivi wewe choko kweli, anasema kwamba hivi wewe choko kweli au wanakusingizia tu. Hapa naona watu wameanza kurushiana nani. Kwa sasa kwamba ndugu yangu, kumchukua sio shida, ila ifike wakati kila mmoja afanye kazi yake na kila mmoja aheshimu kazi ya mwenzake. Mtu kama Baba Levo ni msanii, lakini kutwa kumwangalia msanii mwenzake vibaya, si kutumwa huyo.
Kama ana mchana. Una Baba Levo unaambiwa msanii namba 1 nani, anakutajia ni Alikiba, and Diamond, Alikiba wa pili, wa tatu Rayvanny, wa nne ndo Harmonize, afu wa tano anakuambia hapo ndo tunaigombania namba 5 tupo wengi, nipo mimi, Mario, nani. Kwa namba 5 wapo wengi anakuambia. Lakini namba 1 ni Diamond, pia Alikiba, tatu Rayvanny, wa nne Harmonize. Baba Levo huyo. Yeye ni mtazamo wake, anaona vile kwamba kulingana upepo ulivyo, Diamond ni wa kwanza, wa pili ni Alikiba, wa tatu ni Rayvanny, wa nne ndo Harmonize. Sasa watu wanataka Harmonize ndo awe wa kwanza, mashabiki, lakini kila shabiki anakuwa na mtazamo wake. So jua mimi ukaniuliza msanii wa kwanza ni nani, nikamwambia kwa kweli mimi ninavyoona mimi ni Zuchu kwa Tanzania hii. Zuchu kama wakilisha hadi wanaume. Umeona, nikatoa pointi zangu zikakubalika kweli, anaweza kuwa ni wa kwanza. Umeona? Kwa Juma Nature, mtazamo wako.
Niliweza kusema Juma Nature.
Na watu ukatoa sababu kwa nini Juma Nature, unatoa sababu. Unajua kwamba ile kuelezea point. Point ilikuwa ni low capital. Low capital kiaje sasa? Watumwa wali low capital ilikuwaje? Utakuwa uelezee ili uweze kutetea max yako. Kwa ndo hivyo bana, kila mtu ana mtazamo wake. Baba Levo.
Huyu anasema kwamba unajua Mungu alishasema kiumbe kinachoitwa binadamu anakiweza yeye tu, kwani binadamu hana shukrani hata kwa Mungu. Sasa basi, wenye akili anachokifanya Mondi tunakiona anagawana na jamii. Wewe sasa hii kwamba wewe sahihi hata tukuambie kuna msikiti jenga, unaweza kuniblock.
Kwa hiyo ni Mwijaku sasa huyo anaambiwa kwamba sasa kuna msikiti bana, nitakuwa uchangie.
Yaani Mwijaku kwamba anamblock.
Ni swala kama pesa hauna uwezo, labda uchangie kidogo, lakini kama wewe mwenyewe kama usimami kama peke yako, changamoto.
Sasa kwamba Juma Lokole nyie wote vya viherehere, ili mradi mkono uende kinywani. Kazi yenu porojo tu na kujipendekeza kwa msanii, maisha yenu yaende. Hatuwashangai Juma Lokole, so ni lazima mtoe vijembe. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Juma Lokole unataka kugombanisha Harmonize na Mwijaku, huna lolote wewe mwenyewe unamsema vibaya Diamond, kwani wewe sio mnafiki? Kwa sababu kwamba Juma Lokole sio hivyo tu, yeye na baadhi ya waandishi wenzake huko redioni kwao, mbona ndio wa kwanza kuwashushua wasanii na kuwashusha na kuwapoteza. Tatizo la Mwijaku alikuta kwamba alikuta mkono wa sweta haupo, na kama kapita jando lile jando kweli asingepaswa kuwa na swagire kama hizi. Leo jamani, ana maana gani? Anasema eti tatizo la Mwijaku alikuta mkono wa sweta haupo, alikuta tayari ameshatahiriwa, akupita jando.
Kuna sweta haupo, maana yake amekuwa amekuta ameshafanyia, akupita jando akapata mafunzo.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita na tukuita tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.